Haijatembea kilomita nyingi, kumbe kashafuta zamani.
Kutoka Dubai mpaka hapa kilomita ngapi?
Kilomita ngapi? Sasa afadhali dalali huyo.
Wa vyumba sasa.
Dalali wa vyumba.
Matatizo.
Ah, utasikia ona chumba na sebule, nyumba yako. Mwenye nyumba sio mkali, mjomba wako. Mwenzio kaka hapa kajenga nyumba yake. Wewe kwa nini usikae na wewe ujenge yako?
Nyumba ya kwako. Hizi kazi za kuangalia sana. Yaani haya maisha yamebadilika, hata nyimbo zamani
Udalali usifanyike.
Maisha.
Pole bwana.
Mwenzetu kazi tofauti, matumizi sawa.
Nilijua naenda kufua.
Lakini afadhali ya mwenzio kuliko yule mtu muhimu.
Ana afadhali Shida.
Kijijini kwao ukitokea msiba mtu azikwi mpaka aende.
Ukiuliza
mwanetu ana duka. Sasa ile mikono fremu au shemu. Kuna daftari saba kaona mazito, saizi anazunguka na begi mgongoni.
Ndio maana Wazee wa zamani walienjoy
Mbona mna mabegi sasa?
Sisi nguo nyumbani.
na kubadilisha.
Hizi tunavalia baa, tunavulia baa.
Valia nyumbani uone.
Valia nyumbani kama mtoto hajamwambia mama yake
Mamake nibadilishie baba, huyu sio baba ajulikane kwa mchungaji au pastor.
Wewe kuna watu yani wana ile wenye roho nzuri kama madereva bodaboda.
Bodaboda roho nzuri.
Bodaboda na roho nzuri ila watu tu wanaona wale wachoyo. Bodaboda akiwa chini ukimkumbatia Lakini ukimpa buku unamkumbatia unavyotaka.
Na kupiga ngumi. Hata mimi sikubali. Kata kushoto uko naye. Kata kulia uko naye.
Nyoosha unamshika mabega na akishuka na kuomba namba ya simu kesho
tena. Kanogewa. Na ndio maana wengi wanavaga jinzi.
Ukimwona bodaboda kavaa suruali ya kitambaa mgeni Wote wanapiga jinsi.
Na kazi kweli. Tatizo viti vimenyooka.
Akikaa lazima akae
Kae kiduku mpapaso. Abiria kiduku mkandamizo.
Pakia Mpemba shughuli unayo.
Acha utani
Wewe si unakaa kiduku mpapaso, Mpemba kiduku Wewe ukikata yeye anakunja.
mkandamizo.
Wewe ukikunja yeye anakata. Ukifunga breki pongongoni. Ami twende muamini Mungu, muamini Mungu mgongoni kwangu. Kaona kazi haina maana.
Na kazi unaota. Mimi amenikuta.
Yepi.
Nilikuwa dereva.
Umeacha?
Nimeacha baada ya kuota.
Kwa nini?
Nimeota naendesha gari kumbe masikio mwanangu ndio sukani.
Utamuuma mtoto.
Nikaanza kuyazungusha. Mtoto kasema, baba naumia, akamwambia tulia, niko Chalinze barabara nyembamba.
Mama yangu.
Wala kwenye gearbox wanakandamiza kichwa cha mke wangu.
Ndio. Wewe.
Nasikia leo mapenzi gani? Kaambia namba moja Mlandizi kuna mlima hapa, nimekabidhi gari asubuhi.
Sasa kwa taarifa yako, endesha magari lakini sio bajaji.
Ajira hiyo.
Bajaji. Ukiendesha bajaji ukilala na mkeo lazima akufunge kamba.
Tatizo.
Simeote unazima kwenye mataa.
Kwenye mataa. Ndio.
Ukipiga starter haipigi. Ukipiga starter haipigi. Ukinyanyua kiki kumbe mkono wa mke wako. Wewe unanivunja, tulia wewe. Mataa yameniruhusu. Asubuhi akiamka kikono kinaning'inia.
Ushaua utapata kesi. Bwana kweli Swaiba. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Zamani wazee walienjoy.
Kwa nini?
Kwenye mziki. Wale walienjoy sana.
Sasa si mzee.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, moyoni naumia. Una bado kumbe la maana.
Lakini vijana kama singeli sichezi.
Ah, vijana wana nyimbo wewe. Wanakuhimiza.
Wanakuhimiza tu, shika ukuta mwanangu, cheza singeli. Wewe baba Adija unashikishwa ukuta, usalama wako.
Vijana Eko ni.
Msanii mmoja tu. Darasa.
Eko ni katulia.
Darasa kaimba nyimbo zina ujumbe.
Eko nakwambia oh oh oh. Nobody.